Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ugumu wake upo aina ya matokeo yanayotokea hayaakisi ubora, records, form ya hizi timu kabla ya mechi yenyewe husika.
Mm.
Mechi za wenzetu ukishaangalia trend ya Manchester United unasema huyu anakufa na anakufa kweli kwenye mechi.
Mm. Kama sasa hivi Yanga na Simba na Yanga, timu gani ni bora?
Swali gumu.
Maana tuangalie huko kwa kisi sasa ikifika Jumapili.
Swali gumu. Ukitazama kwenye season usajili ambao umefanyika, Yanga alionekana kufanya usajili bora zaidi kuliko usajili ambao Simba ameufanya.
Mm. Mm. Simba.
Ukijaribu kutazama miaka miwili ya hivi karibuni tangu GSM amefika Yanga, nimewahi kuzungumza hapa, Simba hajawahi kushinda kwenye mechi yoyote ya ligi kuu.
Mm.
Simba ameshinda mechi za FA. Lakini recently tumeona Yanga akifungwa na Al Hilal.
Mm.
Morali kidogo inakwenda chini kwa sababu ameondoshwa pia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kama kwa unahisi morali itoka imedrop.
Itakuwa ime drop tu kwa namna yoyote timu inapofungwa.
Mm.
Simba ametoka kufanya vizuri kwenye mechi yake dhidi ya De Agosto.
Mhm.
Kwa hiyo wao wako kwa upande wa morali nadhani watakuwa na slight advantage.
Watakuwa na moto zaidi. Mm.
Wako juu kidogo ya Young Africans pamoja na kuwa Yanga alifanya usajili mzuri sana. Sasa kinachoenda kutokea, Yanga atataka pia kutumia hii mechi kuseti standard ya kwenda kucheza na African. Hapo ndiko ambako ugumu wa hii mechi kutabiri unaendelea kubakia hapo.
Mhm. Ni
But I think Simba anaweza kawa na slight advantage ya Young Africans kwa upande wa morali.
Mm. Kwa joto liko wapi zaidi?
Joto litakuwa kwa kocha Juma Mgunda.
Mm.
Simba makocha wake wote wa kigeni wamekuwa hawashindi siku za hivi karibuni, na yeye akishinda dhidi ya Yanga atakuwa ameweka powerful statement. Joto litakuwa pia kwa kocha Nasreddine Nabi, ameshatolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika, anahitaji kushinda mechi hii kuset atmosphere.
Oscar, ni mechi zipi za watani kwenye miaka 10 hivi karibuni zimekuwa na msisimko mkubwa?
Kuna mechi kubwa mbili za ligi kuu. Mechi ya kwanza ilichezwa 2012 kati ya Simba na Yanga, na ile ni mechi ambayo Yanga alifungwa bao 5-0. Mechi za watani mara chache sana kuona mabao mengi yanafungwa. Of course haikuwa mara ya kwanza kwa sababu kwenye historia huko nyuma mwaka 1977 Simba amewahi kushinda mabao 6-0 na mechi nyingi ambazo zimewahi kuproduce magoli mengi, lakini katika kipindi cha miaka 10 hivi karibuni nadhani ile ni moja kati ya mechi iliyokuwa na msisimko mkubwa. Yanga alipoteza kwa mabao 5-0.
Okay.
Lakini 2013 kulikuwa kuna mechi nyingine tena ya Simba na Yanga ambayo iliproduce magoli 6. Ilimalizika kwa sare ya kufungana mabao 3-3 uwanja wa Taifa hapo.
Mhm.
Yanga alikuwa wa kwanza, alikuwa na timu bora sana by then. Alikuwa wa kwanza dakika 45 za kwanza akifunga mabao 3-0. Simba wakaenda kujiuliza wakati wa mapumziko, wakarejea
Kwani imekuwaje?
wakaja wakachomoa hizo bao 3 na mechi ikamalizika kwa mabao 3-3. So I think kwenye ligi kuu hizi ni mechi kubwa mbili ambazo nadhani zilikuwa na msisimko mkubwa kuliko mechi nyingine zozote.
Okay. Na kwa nini dabi ya Simba na Yanga inakuwaga ngumu kutabirika? Ikishafikaga Simba Yanga.
Inakuwa ngumu kwa sababu mara nyingi sana matokeo ambayo yanapatikana huwa hayaakisi ubora wa timu husika kabla ya mechi yenyewe.
Mm.
Unaweza ukaenda kwenye mechi, kwa mfano nimetolea mfano wa dabi ya 2013 Young Africans ambayo ilikuwa imesheheni watu bora kikosini, kina Mrisho Khalfan Ngassa pamoja na wachezaji wengine walioko kwenye kiwango bora kabisa. Ni mechi ambayo Simba ilikuwa inatumia zaidi sehemu kubwa ya vijana wake ambao iliwatengeneza wenyewe kwenye timu zao za vijana.
Okay.
So Yanga ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana ya kushinda ile mechi, na walivyopiga zile bao 3 kipindi cha kwanza, watu wengi waliamini leo kuna mvua.
Yaani leo zinakuja zingine 6, 10.
Yes. Lakini mechi ikamalizika kwa sare ya kufungana mabao 3-3. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga ugumu wake upo aina ya matokeo yanayotokea.